Karibu tena Aweso TV ambapo unapata fursa ya kufahamu matukio mbalimbali ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kupitia magazeti ya Tanzania. Jina langu Nassir Sharif. Leo mezani na gazeti la Nipashe, ukurasa wa 11 limeandika waziri ahidi kushika mashati deni bilioni 2. Serikali imeagiza taasisi na wizara zake zote zinazodaiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Dodoma, DUWASA, kulipa haraka deni linalofikia shilingi bilioni 2. Vinginevyo maofisa watashikana mashati. Agizo hilo lilitolewa juzi na Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mheshimiwa Jumaa Aweso katika ziara yake ya ukaguzi wa miradi ya maji manispaa ya Dodoma na kuangalia utekelezaji mzima wa shughuli za uzalishaji maji makao makuu. Nanukuu, kiukweli naomba walipe kabla tujaanza kushikana mashati, kwani taasisi hizo zimetumia tayari huduma hiyo. Alisema deni hilo ni kubwa sana na linakwamisha utendaji na uboreshaji wa huduma ya maji unaofanywa na mamlaka hiyo. Alimtaka mkurugenzi wa DUWASA David Pallangyo kumpatia kiasi cha deni ambacho kinadaiwa kwa wizara yake ili aanze kupambana nalo kabla ya kupambana na taasisi nyingine. Alibainisha kila wizara na taasisi inatengewa bajeti yake kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali, hivyo wana wajibu wa kulipa deni hilo kwa wakati. Alisema wizara itakuwa chanzo cha kukwamisha azma ya Rais Magufuli ya kuhamishia serikali Dodoma. Hivyo watahakikisha mamlaka hiyo imepewa kipaumbele kwa kupatiwa fedha za kutosha ili iweze kufikia malengo ya uzalishaji maji na kutoa huduma ya uhakika kwa wakazi wote ikiwemo wanaohamia Dodoma. Halikadhalika alisema wizara itamvumilia mtendaji yoyote atakayekiuka na kubadili matumizi ya fedha zitakazokuwa zimetolewa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji ya uhakika. Kuna maeneo tumepita yametawaliwa na udanganyifu wa watendaji, alisema Aweso. Mtu anakwambia tanki lina maji, ukipanda hukuti maji. Na nukuu, kiukweli msione huu mwili mdogo mkadharau, maana sindano ndogo ndio inayoshona madera na makoti. Sitakubali kutumbuliwa kwa uzembe wa watendaji. Awali, mkuu wa kitengo cha mapato wa DUWASA Esther Gilioma alimwambia naibu waziri Aweso kwamba uendeshaji wa shughuli za mamlaka unakwamishwa kwa kiasi kikubwa na madeni kwa taasisi na wizara za serikali, ambapo mpaka kufikia mwezi uliopita deni hilo limefikia zaidi ya bilioni 2. Kwa upande wake, mkurugenzi wa DUWASA Pallangyo alisema wana uwezo wa kuzalisha lita za ujazo 61,000, lakini kiasi halisi kinachozalishwa kwa sasa ni lita za ujazo 44,000, wakati mahitaji halisi kwa mkoa ni ujazo 46,000. Hadi hapo tumefikia mwisho wa taarifa hizi. Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kupata matukio mbalimbali ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Jina langu Nassir Sharif, nikutakie siku njema.